Licha ya jitihada zinazochukuliwa na serikali kutoa elimu dhidi ya korona, lakini bado wananchi baadhi yao wamekuwa ni wagumu kuelewa na kuendeleza misongamano ambayo imekatazwa ili kujikinga na maradhi haya ya korona. Kama unavyoona mtazamaji wa KTV TZ Online, hilo ni eneo la mnada wa soko la samaki Darajani, ambapo sio salama kabisa katika msongamano kama huo unaoona katika kipindi hichi cha korona. Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Saidi Juma Ahmada amefanya ziara katika eneo hilo na kukuta hali kama hivi.
Wanataka watu waje ambao viongozi wa mnada, wananchi wengine wote mtawanyike. Na wataka viongozi wa mnada, wananchi mtawanyike. Viongozi wa mnada waje hapa hivi sasa hivi zungumze nao. Mkuu wa soko awepo hapa. Viongozi wote wa mnada wawepo hapa. Mkuu wa soko uwepo hapa.
Baada ya kuona hali hiyo, mkurugenzi amemwagiza mkuu wa soko kuweka askari katika eneo hilo na wananchi kuingia kwa utaratibu maalumu kwa kupeana nafasi na kwa awamu, kutokana na eneo hilo pia ni dogo ambalo linafanywa mnada huo.
Wakati umefika, na ndio maana hivi sasa hivi leo umeona katika soko letu hapa la Darajani, katika eneo la mnada tumeweka utaratibu wa kuingia. Tumeshawapanga askari wetu kusimamia idadi ya watu ambao watakaopaswa kuingia. Mkienda sasa hivi mtawaona askari pale wanasimamia shughuli zinazoendeshwa katika mnada. Sasa nguvu zinahitajika ambazo bado wananchi wanahitajika kupewa elimu, bado wananchi wanahitajika kufahamishwa. Hatutaki kutumia nguvu za kumpiga mtu ama kumsukuma mtu. Bado serikali inaagiza taratibu zitumike za kuwafahamisha na elimu zaidi, na hilo ndio jambo ambalo tunalolifanya. Elimu zaidi tunaitoa kwa upande wa vyombo vya habari. Tayari tuna magari yetu yanapita katika maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi, wananchi waheshimu maagizo ya serikali, wayatii maagizo ya serikali. Taratibu zilizokuwepo hivi sasa hivi kila mmoja anajua tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zitahitajika kwa kiwango kikubwa. Kwa maana hiyo, wananchi watii taratibu. Mtu anatoka kwenda kupata huduma, avae maski yake, anapoenda sehemu husika ahakikishe kwamba anapata kitakasa mikono ama anatumia sanitizer ili kuhakikisha kwamba anajiweka katika hali ya usalama na kumlinda mwenzake.
Aidha, msimamizi wa mnada anasema kuwa amepokea maagizo na watayatekeleza, japokuwa wananchi ni wakaidi sana, kwani kila mara amekuwa akiwaelewesha bila mafanikio yoyote.
Kutokana na hali ambayo kwamba kaizungumza mkurugenzi, hiyo haina shaka tunaiunga mkono 100%. Lakini kama alikuta hali ilikuwa mbaya, inawezekana sana, kwa sababu kwa kweli hatuelewani sote. Unaweza ukamfahamisha mtu sasa hivi kutoka hapo nje kama kuku unamgonga gongo hivi, alafu anarudi pale pale. Tunachafua kila time, tunapiga kelele. Yupo ndugu yangu hapa kila time anasafisha hapa, lakini mwisho anaonekana kama kibaraka tu yeye. Lakini kwa hilo kwamba umechukua hatua hiyo, na mimi mbele ya wote wananiona wadalali wenzangu, kwa vile tutachukua hatua hiyo kwa pamoja, usafi utaendelea, na wanaohitajika kuingia ndani kama tumezidi kwa wingi, basi tutaingia nusu, baada wakitoka wale waingie wengine. Na hilo ndio swala ambalo kwamba linahitajika kwa hivi sasa. Tusizidi mpaka kwenye viambaza kwa tumeegemea, tunachuchumiana hivi, hatuoni ndani. Wameingia baadhi ya watu kuja kuuza, watauza, wengine watabakia, watoke wale waingie wengine, kwa utaratibu maalum ambao utakuwa umepangwa na utakavyokubaliana pamoja na mkuu wetu wa soko. Yaani hapa mnadani hatuwezi kukaa masafa, kwa sababu huwezi kuona na kinachouzwa, ni lazima usogee tu kama hivi tulivyo sasa hivi hapa au zaidi ya hivi, kwa sababu madalali wanakuwepo hapa ni wanne, wapo mshakanyie wanaonunua, lazima akae nyuma yako na nyuma yake akae nyuma yake, ili kila mtu anatia kichwa hivi kidogo apate kukiona kile kinachonunuliwa.
Hata hivyo, mkurugenzi amewataka wananchi kutii maagizo yaliyotolewa na serikali na kuachana na ukaidi, kwani wao hawahitaji kutumia nguvu. Mtazamaji wa KTV TZ Online, hili jambo ni la kila mmoja. Kila mmoja achukue hatua ambazo zinastahiki. Kila siku elimu inatolewa, basi tufuate yale maelekezo ambayo tunapewa. Tusiwe wakaidi kwa ajili ya afya zetu.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.